Zikiwa zimepita siku 10 tangu klabu ya Pamba Jiji itangaze kumalizika kwa mikataba ya benchi la ufundi na wachezaji walioipandisha ligi kuu, klabu hiyo imetangaza bodi mpya itakayoiongoza kwa kipindi cha miaka 5. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumamosi na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba, ambaye ni katibu wa bodi hiyo, huku akimtaja mwenyekiti wa bodi hiyo kuwa ni meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine.
Hili ambalo tumejadiliana na management ni kuhusiana na Pamba Day, na nimemwelekeza mkurugenzi kuunda kamati maalum inawashirikisha watendaji wa halmashauri ya jiji na wadau wa soka hapa kwa ajili ya kuandaa sherehe kubwa sana ya Pamba Day baada ya timu yetu kwenda pre-season. Tunataka tuipokee na sisi wana Mwanza tuwe watu wa mwanzo kuiangalia timu yetu ikiwa imeshajiandaa na pre-season yake. Na juzi nilipata simu kutoka kwa balozi. Unajua friji yangu haigandishi, nakuwa na hamu ya kusema hivyo. Balozi wa Tanzania nchini Brazil ametuhakikishia tayari tunataka tuutangaze utalii wa Mwanza kupitia nchi ya Brazil. Kwa hiyo kuna timu ambazo tayari tumefanya nazo mawasiliano na zenyewe zimeshakubali. Mambo yakienda kama yalivyopangwa, tunataka Pamba Day tushushe timu fulani fulani kutoka Brazil iingie hapa CCM Kirumba kwa ajili ya kufungua msimu mpya wa ligi. Kwa hiyo mawasiliano yanaendelea na matumaini yangu yatafika mwisho na tutafanikiwa. Na kwa kuanzia tayari tumeshafanya mawasiliano. Hivi karibuni tutasaini mkataba na mkurugenzi anafahamu na wadhamini kadha wa kadha. Hadi sasa tuna uhakika wa mkataba wa shilingi milioni 330 kutoka kwa kampuni fulani fulani. Tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha mazungumzo, lakini wiki inayoanza kati ya Jumatatu hadi Ijumaa tutasaini mkataba wa milioni 330 kwa ajili ya timu hii. Lakini pia tutasaini mkataba mwingine wa milioni 60, tutasaini mkataba mwingine wa milioni 90. Kwa hiyo sisi nje ya uwanja tumejipanga vizuri. Lakini tumekubaliana ndani ya management kwamba tuwaite wana Mwanza kwenye chakula cha ihisani ili na wenyewe wawe sehemu ya ujenzi wa timu yao. Kwa hiyo tayari nimemwelekeza mkurugenzi kuunda kamati maalum itakayosimamia zoezi la chakula cha ihisani. Tupate fedha shilingi milioni 300 hadi 400 zitakazoisaidia Pamba kuwa Pamba kweli kweli. Hakuna michezo kwa kutumia maneno bla bla. Michezo ni fedha na ni uwekezaji.
Cha kufanya maamuzi. Maana yake ni kwamba timu ya Pamba Jiji ni timu ya wananchi. Kwa hiyo uongozi huu tumezingatia wananchi, maveterans na uongozi uliopandisha timu katika nyakati tofauti. Mwenyekiti wa bodi ni ndugu Sima Constantine Sima ambaye ndiye pia mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Katibu wa bodi ni mkurugenzi wa jiji ambaye kwa sasa ni mimi. Nikihama, atakayekuwa mkurugenzi wa jiji ndiye atakayekuwa katibu wa nini? Wa bodi ambaye ni mjumbe. Kwa hiyo hapa watu wanaingia kwa nyadhifa zao. Lakini yuko mwanasheria wa jiji anaitwa Trifonia Kisiga, afisa mipango anaitwa Jeremia Rubeleje, mweka hazina anaitwa Pascola Mzinga, afisa michezo wa jiji anaitwa Joseph Masele na mwenyekiti wa kamati ya huduma, kwa sababu michezo tunafanya kazi kwa kamati, baraza lile la kamati ndogo ndogo. Hasa kamati ambayo inahusika na michezo inaitwa kamati ya huduma. Kwa hiyo mwenyekiti wake pia ni mjumbe wa bodi, kwa sababu pia kwenye kamati yake ndiko mambo mengi yatakuwa yanatokea kwenye timu yanakwenda kujadiliwa. Anaitwa Bwana Ngolo Musa. Lakini pia wako wajumbe wengine 7 wa kuteuliwa ambao ni ndugu Jamali Babu Mneki, ndugu Mwita Gachuma, ndugu Evarist Hagila, ndugu Vedatus Rufano ambaye tunafahamu Rufano ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Mwanza. Lakini tunaye ndugu yetu Bubu Mutambala, amekuwa na timu ya Pamba kwa muda mrefu pamoja na ndugu yangu Parish pale.
Lakini pia tunaye Alhaji Majogolo.
Wangu kwa bodi kufuata kalenda ya vikao, kufanya uamuzi kwa haki na demokrasia, lakini pia kuzingatia maslahi ya Pamba na wananchi wa mkoa wa Mwanza. Lakini tatu, kutovunja katiba. Mkitaka muingie kwenye migogoro ni kutofuata katiba yenu.
Tukasema kwamba mkoa wa Mwanza sasa unaenda kupata timu, na ni kuahidi tu kwamba mimi na wajumbe wenzangu wa bodi tutaenda kuisimamia timu hii vilivyo vizuri na kuhakikisha kwamba burudani hii ambao wana Mwanza walikuwa wameikosa kwa muda mrefu ikaendelee kuwepo kwa muda mrefu na sio kuingia na kutoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu.
Ninaahidi mbele ya umati huu wote kutoa ushirikiano kwa nafasi ambayo nimepewa pale ambapo nitahitajika. Asanteni.
Wa Mwanza. Timu hii ya Jiji kwa kweli kuna juhudi kubwa sana ambazo zimefanywa na wananchi moja kwa moja, wamejitolea mara nyingi, tulikuwa tunaitisha vikao vya michango, wamejitolea sana. Kwa hiyo moja kwa moja nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mwanza na timu ya Pamba, ukitoa Simba na Yanga ndio timu yenye washabiki wakubwa. Na ilikuwa kiu ya wana Mwanza kwa kipindi kirefu kabisa kukaa bila timu. Kwanza tulikuwa tunakosa fursa za kiuchumi katika mkoa wetu wa Mwanza. Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, tunao uwanja wa CCM Kirumba pale. Tulikuwa tunakosa mapato makubwa, lakini na Nyamagana. Kwa hiyo tunaona ni fahari kubwa sana leo kuingia na sisi katika Premier League kwa sababu itaongeza mapato, itaongeza uchumi wa mkoa hata kwa mtu mmoja mmoja kwa kazi na shughuli na activities zitakazokuwa zikifanyika katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napongeza sana wananchi kwa wakati wote ambao hawakurudi nyuma kuisaidia timu ya Pamba. Tumefika sana kwenye huu mchezo, lakini kila wakati tunaishia champion. Sasa wakati wa Mungu umefika. Natoa shukurani zangu sana kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ni mwenezi wa taifa, CPA Amos Makalla. Amefanya kazi kubwa sana, tunampongeza sana. Tunaendelea sisi kama wana Mwanza kujua mchango wake. Hailikuwa jambo dogo, tumefanya hii kazi mara nyingi lakini tunafeli. Lakini wakati wa Mungu umefika na kwamba sasa kupitia kwa mkuu wa mkoa, kwa kweli mwana michezo, na leo ulipokuwa ukidadavua hapa nimejua kabisa umekaa na umefanya tathmini, umefanya analysis ya kutosha karibu miezi miwili kuangalia ni namna gani tutaendesha hii timu ya Pamba. Na unamjua kila mchezaji ameassist ngapi na ametoa pasi ngapi na ana uwezo gani. Kwa hiyo tuna uhakika sasa kupitia kwako tunaenda kifua mbele, atakayeingia Nyamagana au CCM atoki mtu. Tunakupongeza sana. Kwa hiyo nichukue tena fursa hii kuwapongeza sana wadau, msichoke, tutaendelea kukutana tena. Lakini mimi kwa niaba ya wenzangu nimepewa fursa hii kushukuru. Tunashukuru sana kamati ya mipango na fedha ya jiji ambayo imetuona. Tulikuwa tunashughulika na timu ya Pamba, lakini tuna wenzetu pia wapo. Najua sio rahisi kuwapata wote na kupata uteuzi, lakini kwa kuwa leo pia tumezindua kitabu na katiba ya kuendesha bodi hii, basi mimi niahidi tutaitimiza na tutahakikisha kwamba tunafata na kuilinda katiba hii ili iweze kutuongoza kwa wakati wote.